Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo ndo nimeshafika. Kwanza tumeshukuru jana baada ya kufikia saa 11:30 tunateremka airport kwenye ndege tunateremka jana, mahujaji wote tuliswali raka mbili kushukuru kufika katika nchi ya Tanzania, kwa sababu mpaka unafika katika nchi yako ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Waislamu, hija ni ibada, lakini kila swala ya faradhi ya ibada lazima mtaswali swala la maiti kuanzia 60 au 70. Kila swala ya faradhi kuanzia swala alfajiri, dhuhuri, alasiri, magharibi, laisha. Ukiswala swala ya faradhi lazima unaunganisha na swala ya maiti. Hizo maiti kuanzia maiti 50 au 60 au 40 au kwa mfano wake. Kwa hiyo katika hilo wewe miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu anakurudisha katika maeneo ambayo amekutoa ni jambo la kushukuru kabisa. Wazazi wangu, ndugu zangu, mimi nadhani kwa sababu ametukutanisha Mwenyezi Mungu tena, hilo ndio jambo kubwa la kumshukuru. Nimerudi katika afya njema. Kuna ndugu zetu ambao wao leo ndo wako watafika kama majira ya saa 8 usiku ya leo. Kwa hiyo kwa kuwa tupo, kwa kuwa nimefika salama, kwa kuwa na mapokezi yenu nimeridhika. Sio mimi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshajua kama ndugu yao wameshampokea, ndugu zake wameshampokea. Lakini pia na mimi nafarijika sana kutokana na mapokezi, hasa hususan na wazee wangu. Mmeacha shughuli zenu kwa ajili ya kwenda kuangalia mambo mbalimbali mashambani kwa ajili ya kuja kunipa baraka ndugu yenu ya kurudi salama na amani. Pamoja na kina mama, mmeacha shughuli zenu kwa ajili ya kuja kunipokea ndugu yenu kwa ajili ya kupata baraka za Maka na Madina. Lakini pia nimalizie kwa kusema kwamba salamu zile zile ambazo mlikuwa mnazipelekea kwamba nizichukue salamu nipeleke nikamwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya 4 tunafika Maka, siku ya 5 tunaingia Madina, tunakwenda kuzuru kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kaburi ya Abu Bakari radhiyallahu anhu, pamoja na kaburi la Sayyidina Umari radhiyallahu anhu, kwa sababu maeneo haya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi la pili la Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu, kaburi la tatu la Sayyidina Umar. Nikapeleka salamu za waumini wote wakati ya Chiwale, nikapeleka salamu za waumini wote wakati wa Chiwale, akina mama pamoja na kina baba. Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kuomba kwenye eneo lile ambaye amezikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuomba haji yoyote, mwenye kuomba basi majibu yake huwa yana. Nikiwa katika sijida na wataja kwa majina, nikiwa katika sijida, nikiwepo Maka, lakini kadhalika nikiwepo Madina, na wataja kwa majina. Ilikuwa na wataja kwa majina kwa sababu tayari ilikuwa hiyo ndio zawadi na ndio ilikuwa mzigo ambao mlinipa, nikawaombeeni dua. Kwa haya machache, kwa sababu afya yangu bado haijakaa vizuri, mimi nasema alhamdulillah kwa mapokezi mazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakallahu khairi.
Akina mama nkariria, na pia leo amekuja. Mwenyezi Mungu tunamshukuru. Sasa tu mimi sina makubwa ya kusema. Nimeambiwa mzee huyo sio mzee kwamba waliopo hapa wengine sio wazee, hapana, ila heshima imekuja kwangu. Nasema shehe wetu ambaye ulinikabidhi mimi, naona nikomee hapo kwamba wazee wote kwa niaba mabinkubwa wote na vijana tumesema alhamdulillahi rabbil alamina kwa kumpokea shehe wetu leo amerudi.
Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi wasallam.
Muhammadi wasiompenda Rasuli Muhammadi.
Islam na hivi leo amerudi na tumempokea. Mimi niwashukuru sana Waislamu wa kata hii ya Chiwale kwa sababu mliridhia wote kwa pamoja. Chukua Sheikh Balaza naye akaenda kutuwakilisha. Na hivyo hivyo tumshukuru Mungu leo kwa maana ya Sheikh Baraza amekwenda kutimiza ile nguzo muhimu aliyoenda kuitimiza na leo amerudi kwenye kata yetu ya Chiwale. Kwenye hili namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja, lakini pia niwaombe sana Waislamu wa kata hii ya Chiwale tuendelee kushirikiana, liko hili lakini lipo na mengine mengi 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 zaidi. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni wote. Asante.
Kwa hiyo mimi nasema nashukuru kwa Warope wote kupata wali wetu wa kufika Maka kuja kutuwakilisha sisi wana dunia ya Tanzania yote. Sitajii mtu kusema kwamba mwe kwangu ndugu yangu, nasema kama wanavyoswali huko kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba dunia hii atuwekee sawa. Na mimi nilisema mwe kwangu afike Maka kaswali arudi atuwakilishe. Mimi naona sina marefu.